Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Heshima yako mama.
Marahaba mwanangu, za kazi.
Nzuri. Na nimefurahi sana kukuona siku ya leo hapa. Naona umewahi nini na kila kitu kimeendelea sawa. Labda naweza nikakuuliza tu kwamba ni kipi kimekupelekea mpaka umekuja leo hapa? Nini hasa?
Napenda sana.
Unapenda kuigiza?
Ndio.
Na hili tangazo kwamba Wema ameanzisha hii Wema Sepetu Empire ili kufikiaje wewe? Ulipata, yani nani alokupa taarifa kuhusu hili? Maana unatumia mtandao wa kijamii?
Natumia mtandao wa kijamii lakini bahati mbaya nilikuwa na matatizo, kwa hiyo sikuingia kwenye mitandao. Sasa bahati nzuri na mdogo wangu anaitwa Christina ndo juzi ile ndo akanipigia simu akaniambia na akanisisitiza. Kusema kweli mimi nilikuwa sipendi yani ile habari za usaili mimi huwa sipendi.
Ulikuwa unaogopa?
Sio kwamba naogopa, kwa sababu nilikuwa naona kama wengi wanafanya lakini ni ubabaishaji. Kwa sababu kama ukichukulia siku za nyuma mtu anaweza akakuita anakuambia kuna usaili sijui labda kunatakiwa 15,000 20, kumbe wana matatizo na yani wana shida zao wanataka kuzimalizia pale. Kwa hiyo mnafanya usaili lakini hakuna kinachoendelea. Lakini mdogo wangu Christina alinisisitiza sana akaniambia wewe nenda, kwa sababu sidhani kama huyu anayefanya usaili ni wale ambao wenye matatizo. Kwa hiyo nikaona bora nije.
Na mpaka kufika hapa ni nani alokuleta
Kuniletaje yani?
hapa kwenye usaili?
Nimekuja peke yangu.
Ah, sawa. Sasa huu ni usaili wako wangapi paka?
Wa kwanza na utakuwa wa mwisho.
Ah, okay. Nimeona katika sini yako ambayo ulivyokuwa katika usaili wako, nimeona kwamba ile sini yako ambayo ulifanya wewe ni ilikuwa ya mwalimu ambaye yupo na mwanafunzi wake. Na at the end mwanafunzi ulipokuwa unamfundisha akakwambia kwamba yeye hataki mambo ya wanafunzi, anataka awe mkewe, yani akuoe. Si ndio hivyo? Hilo wazo lilikuja vipi?
Majaji ndo alitupa hiyo sini. Sasa bahati mbaya sana, yani sini kama hizo mimi huwa sizipendi, kwamba kama vile wengine wanaigiza kwamba mama anakuwa na kijana mdogo. Hizo sini kwa sababu ni sanaa inabidi ufanye, lakini huwa sizipendi. Sasa yule naye alivyosema vile, yani nikachukulia kwamba kwa sababu sipendi, na ndio maana hata kwenye kuigiza vile yani kikanitoka kibao cha nguvu, kwa sababu tabia hizo mimi huwa sizipendi.
Asante. Na mpaka umefika hapa, changamoto gani umekutana nazo humo ndani?
Hakuna changamoto, siwezi kusema uongo.
Kwa hiyo hamna jambo gumu ambalo umekutana nalo.
Hapana, hakuna.
Na unawashauri nini watu wengine ambao wapo kama makamo kama yako, wapo nyumbani, unawashauri nini?
Kuwashauri kwamba kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, hii usaili umeshafanyika miaka mingi, ndo narudia kusema kwamba kuna wengine walikuwa wanafanya usaili lakini ulikuwa usaili wa ubabaishaji. Wanawaita watu kama hivi wanashinda hapa, lakini kunakuwa hakuna chochote, inakuwa kwa faida yao. Sasa kwa hiyo huwezi kujua, mwingine sio kwamba hataki, anataka, lakini labda akili yake bado inamtuma kwamba inawezekana ni yale yale mambo ya nyuma bado yanaendelea.
Umeniambia kwamba sini hiyo uliopewa haikuwa choice yako na wala upendi. Je, wewe kama wewe unapendelea sini za aina gani?
Sio kwamba sipendi, yani ile tabia. Kwa mfano utakuta mtu mzima kama mimi anakuwa na kijana mdogo, hizo tabia mimi huwa sizipendi. Kwa hiyo ndo maana hata umeona pale nilichokifanya kwamba sipendi. Kwa hiyo nikaonyesha kwamba ile tabia huwa sipendi.
Na kwenye jamii yetu ya sasa, hicho ndo kitu ambacho kipo kwamba mtu mdogo, mwanaume mdogo ana date na mwanamke ambaye amemzidi umri. Wewe kama wewe unashauri nini jamii?
Ni vijana tu wafanye kazi, kwa sababu yote hiyo, kwa sababu kupenda bure, mtu anatamani kuvaa, anatamani kula vizuri, anatamani kulala pazuri, lakini hafanyi kazi. Sasa matokeo yake ndo kama vile mtu anawekwa ndani.
Haya, sawa, nashukuru sana.
Asante.
Heshima yako mama.
Marahaba mwanangu, za kazi.
Nzuri. Na nimefurahi sana kukuona siku ya leo hapa. Naona umewahi nini na kila kitu kimeendelea sawa. Labda naweza nikakuuliza tu kwamba ni kipi kimekupelekea mpaka umekuja leo hapa? Nini hasa?
Napenda sana.
Unapenda kuigiza?
Ndio.
Na hili tangazo kwamba Wema ameanzisha hii Wema Sepetu Empire ili kufikiaje wewe? Ulipata, yani nani alokupa taarifa kuhusu hili? Maana unatumia mtandao wa kijamii?
Natumia mtandao wa kijamii, lakini bahati mbaya nilikuwa na matatizo, kwa hiyo sikuingia kwenye mitandao. Sasa bahati nzuri na mdogo wangu anaitwa Christina ndo juzi ile ndo akanipigia simu akaniambia na akanisisitiza. Kusema kweli mimi nilikuwa sipendi yani ile habari za usaili mimi huwa sipendi.
Ulikuwa unaogopa?
Sio kwamba naogopa, kwa sababu nilikuwa naona kama wengi wanafanya lakini ni ubabaishaji. Kwa sababu kama ukichukulia siku za nyuma mtu anaweza akakuita anakwambia kuna usaili sijui labda kunatakiwa 15,000 20, kumbe wana matatizo na yani wana shida zao wanataka kuzimalizia pale. Kwa hiyo mnafanya usaili lakini hakuna kinachoendelea. Lakini mdogo wangu Christina alinisisitiza sana, akaniambia wewe nenda, kwa sababu sidhani kama huyu anayefanya usaili ni wale ambao wenye matatizo. Kwa hiyo nikaona bora nije.
Na mpaka kufika hapa ni nani alokuleta
Kuniletaje yani?
hapa kwenye usaili?
Nimekuja peke yangu.
Ah, sawa. Sasa huu ni usaili wako wangapi paka?
Wa kwanza na utakuwa wa mwisho.
Ah, okay. Nimeona katika sini yako ambayo ulivyokuwa katika usaili wako, nimeona kwamba ile sini yako ambayo ulifanya wewe ni ilikuwa ya mwalimu ambaye yupo na mwanafunzi wake. Na at the end mwanafunzi ulivyokuwa unamfundisha akakwambia kwamba yeye hataki mambo ya wanafunzi, anataka awe mkeo, yani akuoe. Si ndio hivyo? Hilo wazo lilikuja vipi?
Majaji ndo alitupa hiyo sini. Sasa bahati mbaya sana, yani sini kama hizo mimi huwa sizipendi, kwamba kama vile wengine wanaigiza kwamba mama anakuwa na kijana mdogo. Hizo sini kwa sababu ni sanaa inabidi ufanye, lakini huwa sizipendi. Sasa yule naye alivyosema vile, yani nikachukulia kwamba kwa sababu sipendi, na ndio maana hata kwenye kuigiza vile yani kikanitoka kibao cha nguvu, kwa sababu tabia hizo mimi huwa sizipendi.
Asante. Na mpaka umefika hapa, changamoto gani umekutana nazo humo ndani?
Hakuna changamoto, siwezi kusema uongo.
Kwa hiyo hamna jambo gumu ambalo umekutana nalo.
Hapana, hakuna.
Na unawashauri nini watu wengine ambao wapo kwa makamo kama yako, wapo nyumbani, unawashauri nini?
Kuwashauri kwamba kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, hii usaili umeshafanyika miaka mingi, ndo narudia kusema kwamba kuna wengine walikuwa wanafanya usaili lakini ulikuwa usaili wa ubabaishaji. Wanawaita watu kama hivi wanashinda hapa, lakini kunakuwa hakuna chochote, inakuwa kwa faida yao. Sasa kwa hiyo huwezi kujua, mwingine sio kwamba hataki, anataka, lakini labda akili yake bado inamtuma kwamba inawezekana ni yale yale mambo ya nyuma bado yanaendelea.
Umeniambia kwamba sini hiyo uliopewa haikuwa choice yako na wala upendi. Je, wewe kama wewe unapendelea sini za aina gani?
Sio kwamba sipendi, yani ile tabia. Kwa mfano utakuta mtu mzima kama mimi anakuwa na kijana mdogo, hizo tabia mimi huwa sizipendi. Kwa hiyo ndo maana hata umeona pale nilichokifanya kwamba sipendi. Kwa hiyo nikaonyesha kwamba ile tabia huwa sipendi.
Na kwenye jamii yetu ya sasa, hicho ndo kitu ambacho kipo kwamba mtu mdogo, mwanaume mdogo ana date na mwanamke ambaye amemzidi umri. Wewe kama wewe unashauri nini jamii?
Ni vijana tu wafanye kazi, kwa sababu yote hiyo, kwa sababu kupenda bure, mtu anatamani kuvaa, anatamani kula vizuri, anatamani kulala pazuri, lakini hafanyi kazi. Sasa matokeo yake ndo kama vile mtu anawekwa ndani.
Haya, sawa, nashukuru sana.
Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hapa nimekuja kwenye audition ambayo unajua audition unapoitwa kwenda kwenye audition lazima uwe na muonekano mzuri. Na mimi imebidi nijitayarishe, nijiandae ili nije kwenye audition ili niwe na muonekano mzuri.
Na je, labda wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii au vipi?
Ndio, ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii.
Unaweza ukatueleza kwa kifupi hii taarifa wewe uliipataje?
Hii taarifa nimepata kutoka kwenye mitandao ya kijamii, nimeweza kuona kwenye Instagram na vile vile na kwenye Facebook, wengine wamenitumia vile vile wanaonifahamu.
Ndio kitu kilichosababisha na mimi kunifikisha hapa.
Na kwa haraka haraka tu unaweza kutuambia kwamba hii ni audition yako ya ngapi?
Kama ni audition kama ya 10 hivi.